Rashid Ronald ili atufahamishe na mengi zaidi yanayoendelea katika sehemu ya Chemelil kule ambako kumekuwa na mzozo wa jamii mbili, mzozo ambao kufikia leo inasemekana kwamba watu wawili waliweza kupoteza maisha yao, lakini atatuthibitishia taarifa hizi, na vile vile kuna jitihada zinazoongozwa na viongozi wa sehemu hiyo kuhakikisha kwamba amani ya kudumu inapatikana. Kumbuka mtazamaji, mzozo huo ulianza mapema wiki hii kuanzia siku ya Jumatatu pale ama usiku wa kuamkia siku ya Jumatatu, ambapo ulipotokamana ama ulitokana na wizi wa mifugo katika sehemu hizo za Nandi na kaunti ya Kisumu. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba jopo linalomchunguza Jaji Philip Tunoi limeahirisha vikao vyake kwa mara nyingine tena hadi siku ya Jumatatu. Jopo hilo, mtazamaji, lilitakiwa kutoa uamuzi iwapo wanapaswa kuendelea kusikiza kesi hiyo kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu ambapo Jaji Kalpana Rawal na Jaji Philip Tunoi walistaafishwa. Hata hivyo, mapema hii leo wakili wa Jaji Tunoi Fred Ngatia alisisitiza kuwa barua ya kustaafu iliyotolewa na tume ya JSC mapema hii leo haijafuata taratibu na hata itifaki za mahakama. Hivyo basi mteja wake bado hajastaafu.
The Office of Assisting Counsel, myself and Mr. Wachira, and Learned Senior Counsel for the Tribunal, Learned Senior Counsel, I'm sorry, for the judge, should come back before the tribunal this morning, Mr. Chairman, and make submissions to the tribunal as to the effect of the decision of the Supreme Court, which you have just referred to in the letter that you have read, on the proceedings of this tribunal. Mr. Chairman, we have had a look at the final orders made by the Supreme Court pursuant to the very long ruling that the five judges of the Supreme Court delivered last week, and we have pondered with Mr. Wachira as to the impact of those final orders on the proceedings of this tribunal. Mr. Chairman, we are of the considered position that the ruling of the Supreme Court has no direct impact on the proceedings of this tribunal. The ruling of the Supreme Court decided matters between the parties to that petition. It was a ruling in personam, it was not a ruling in rem. And we are of the position, or we are of the considered position that it therefore has no impact on the proceedings of this tribunal. However, Mr. Chairman, and importantly, the decision of the Supreme Court that the tribunal asked us to look at made it possible for the Judicial Service Commission, who are the employers of the judge, to take a decision about the employment or the continued employment of Mr. Justice Tunoi as a judge of the Supreme Court of this Republic.
Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago amezitaka jamii zinazoishi katika maeneo ya bonde la Ufa kusita kupigana na badala yake kushabikia amani miongoni mwa wale ambao ni wachungaji. Jamii za wafugaji zimekuwa zikiibiana mifugo kwa muda sasa, na matukio ya hivi karibuni yamepelekea viongozi kutoka maeneo ambayo wizi wa mifugo umeripotiwa katika maeneo ya Nandi na Kisumu pamoja na Elgeyo Marakwet pamoja na hata Pokot ya Magharibi kupaswa kusitishwa. Viongozi pia walionywa kutotoa matamshi ya uchochezi au matamshi yanayolenga jamii fulani, kwani huenda yakatonesha kidonda cha mapigano zaidi.
Kama wakaaji, tusikubali mtu yeyote anakuja kuomba kura kwa kuchochea wengine. Hiyo lazima tukatae. Hata ile mambo tunaanza kusikia huko Kerio Valley, tunataka tuwatembelee, tuambie msiharibu sura ya North Rift. Hata kule Nandi na Kisumu. Nataka kuambia wawachane na maneno ya kufukuzana juu ya ng'ombe ya shilingi 7,000. Unajua ile matatizo tuko nayo boundary ya Nandi na Kisumu ni watu hawajatumia AI, bado wako na ng'ombe inaweza kimbia kuliko Ezekiel Kemboi. Eh? Ndio ina encourage cattle rustling. Lakini wakitumia AI kama sisi na waende kwa cooperatives, ni ng'ombe ya maziwa ukijaribu kukimbiza inalala chini.
Watu wataanza kukimbizana na ng'ombe lini tena? Sio maneno ya kukimbizana na ng'ombe itaisha. Ambieni hawa nyinyi watu wako kwa mpaka ya Nandi, ambie hiyo watu hatutaki hiyo maneno.
Waziri wa Usalama wa Taifa Joseph Nkaissery amekubali kuwa mazingira ya baadhi ya vituo vya polisi humu nchini ni duni mno. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa ripoti ya malengo ya kitengo cha usalama mwaka 2015 hadi 2018, Waziri Nkaissery alisema kuwa wizara yake imewekeza katika ununuzi wa vifaa vya kisasa vya usalama pamoja na kuboresha hali ya maafisa walinda usalama nchini. Nkaissery sawia aliwataka maafisa wa polisi kuwajibika na wanajaribu kila wawezalo ili kupunguza ufisadi katika vitengo vya usalama.
Apart from looking at the policeman, we need also to look at the institutions, the installation, the police stations. Some of them are in conditions which are not very, very good. So we need to improve. As we transform, we transform everything and we create the best police service you can have in the region. And so the reforms which we will be launching today, the framework document, will guide us. It's a strategy that will guide us to achieve this. And the main focus is a person, is a police officer. How he will be trained, how he will be developed in terms of discipline, in terms of areas of integrity. As you realize, we have a lot of problem of issues of corruption, and we've been told it's only 4% of the police are perceived to be corrupt. But the whole National Police Service is, we lead every time they put the index of corruption in the country, the Interior, the Ministry of Interior is leading.
We have to equip the Internal Affairs Unit, because reforms will only happen if they begin from internal, from within the service itself. And the main driver of good practices, good behavior within the police service is the Internal Affairs Unit, which is comprised of professional police officers. So we do need to provide adequate funding for the Internal Affairs Unit. I am informed that that is not currently the case, that the Internal Affairs Unit is still mainly relying on the Inspector General's office to provide funding. We would call a civil society, we would call for direct funding to the Internal Affairs Unit to be able to turn around the conduct of the police officers in
Mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Asante kwa kutazama. Kwa heri.